Mgombea urais kwa tiketi ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga angali kifua mbele katika kaunti ya Nairobi iwapo kura za urais zingepigwa leo, kwa mujibu wa utafiti wa shirika la TIFA. Kura ya maoni iliyofanywa na TIFA hiyo jana inaonyesha kwamba Raila ana ufuasi maradufu ya ule wa mgombea urais wa UDA naibu rais William Ruto ambaye ana asilimia 25. Hata hivyo, kinachovutia wengi ni kusikia kwamba George Wajackoyah wa chama cha Roots ana umaarufu wa asilimia 7, ingawa asilimia 18 ya wakazi wa Nairobi wangali kuamua mgombea urais watakayemchagua. Rose Wangoi analikunjua jamvi letu jioni ya leo.
Kulingana na kura ya maoni ya utafiti uliofanywa na shirika la TIFA, iwapo uchaguzi ungefanywa leo, mgombea urais wa Azimio la Umoja asilimia 25. Hata hivyo, mgombea urais wa chama cha Roots George Wajackoyah anatoa ushindani mkubwa, kwani angepata asilimia 7 ya kura. David Waihiga wa chama cha Agano ni wa nne akiwa na asilimia 1 ya kura. Aidha, asilimia 18 ya waliohojiwa hawajaamua mgombea urais wao kaunti ya Nairobi. Umaarufu wa Raila umepanda hadi asilimia 50 kutoka katika kinyang'anyiro cha ugavana. Seneta Johnson Sakaja wa UDA angali anaongoza akiwa na asilimia 40, huku mpinzani wake mkuu kutoka Azimio la Umoja One Kenya Polycarp Igathe akipata asilimia 32. Hata hivyo, pengo kati ya wawili hao limepungua tangu Aprili. Kofu Margaret Wanjiru. Sifuna ana asilimia 27 ilhali Wanjiru ana asilimia 9. Muungano unaoongozwa na Raila wa Azimio una umaarufu wa asilimia 46 ilhali ule wa Kenya Kwanza una asilimia 24. Takwimu hizi zilikusanywa Juni 20 kwa njia ya simu kwa wapiga kura 632 huku kila mmoja akihojiwa kwa dakika 7. Rose Wangoi, NTV.